Hizi timu ndogo zina donge na Simba. Mambo makubwa yamefanyika, tumetoa ilizi kwenye magoli leo hapa.
Leo umetoa nini Mandala?
Ilizi nyingi tumezitoa hapa kwenye magoli. Goli la kule Barua katoa ilizi, hapa sisi tumetoa ilizi. Mambo makubwa Mashujaa ameyafanya leo. Hii mechi Mashujaa ameitaka kwa sababu alijua kitu gani wamepanga ili wafanyiwe. Sisi tunakijua. Lakini wapeni salamu. Tulikuwa bize na michuano ya CAF. Tumerudi kwenye ligi. Ubaya ubwela unaendelea pati 3. Ubaya ubwela unaendelea pati 3. Tunaanza tulipoishia. Simba kubwa. Sikiliza. Simba kubwa, yani kivyovyote mimi nitakufunga. Ulale kichalichali kifudifudi. Yaani viporo sisi tunavila kwa chumvi, kwa sukari, kwa pilipili, kwa nini? Huu ndio muda wa kujuana, unanijua mimi nani, ya kuonyeshana ukubwa. Unajua mimi nani? Ushakuta mtu anakuambia unajua mimi nani? Ndio muda huu yani.
Mandala, comment nyingi zimeonekana wachambuzi wanamvaa Kefa Kayombo. Ni kwa nini wachambuzi wanamvaa Kefa Kayombo kwa mchezo wa leo?
Wamvae kwanza nini? Wamvaa hawa watu wanaomvaa refa. Wamvae Ambukile kwanza. Yaani huu hata mweke pembeni, wamvae Ambukile. So wanaujua mpira. Wao wanajua mpira, wanajua kumchambua refa, wamchambue na Ambukile. Wamchambue taaluma yake kwanza. Ndio waje wamchambue refa. Sio hao madhaifu wanaona kwa refa, upande wa pili hawaoni, watu wanapandishwa ndege hawaoni, watu wanakusifia ujinga hawaoni. Yaani watu wanafananisha mashindano ambayo yamesainishwa CAF na ufananishe na sherehe. Muungano sio kombe, ni sherehe za muungano. Tunaenda kusherehekea sherehe muungano wa nchi. Tunaungana. Kama kweli wao wanajua kumkosoa huyu refa, wakosoe kwanza barua yao iliyorudishwa kule. Si barua si imerudishwa kule. Walienda kasi. Tuliwaambia sisi tulikaa hapa hapa. Tulisema kwenye mic hizi kwamba kesi za hii kesi haina fakti. Si mechi imerudi huko. Sikiliza, tarehe inapangwa, dabi itachezwa na tunaitaka dabi.
Mandala, hapo hapo Patrick Simon alikuwa mwanasheria wa Young Africans, yeye kajiuzulu sasa hivi.
Ya, inajionyesha wazi. Hebu hata nikuulize swali rahisi labda. Swali rahisi tu nikuulize.
Sanga.
Yaani ni swali rahisi sana nikuulize. Wewe unafanya kazi soka na mafanikio. Yule toka aanze kuwa mwanasheria wa Yanga hajawahi hata siku moja kushinda kesi. Hata wewe kwa nini usijiuzuru?
Lakini kesi ya Magoma alishinda.
Ipi? Kesi Magoma ilikuwa kesi. Yaani kesi Yanga ishtakiwa na mwanachama mwenzake. Yaani Yanga kwa Yanga ashtakiane. Kesi kama ya Bernard Morrison ndio kesi. Kesi kama ya Kagoma ndio kesi. Kesi kama hii ya Kasi ndio kesi. Zote umeshindwa, utabaki. Sikiliza. Huu ndio muda wa kwenda Jangwani. Sisi tunaenda Jangwani pale. Yaani mimi nina uwezo kwenda Jangwani, napiga makofi Ally Kamwe, napiga makofi injinia, wote napiga makofi. Na naenda mahakamani na nashinda mimi. Nisikilize.
Na kwenye futari unaenda.
Wewe sasa hivi mimi naweza kwenda Jangwani, piga makofi wote wale. Na tunaenda mahakamani na mimi nashinda kesi. Sasa hivi kama hujui. Hawana uwezo wa kushinda kesi.
Unashindaje? Kwa nini unashindaje?
Woshe, yani narudia, naenda Jangwani piga makofi wote na tunaenda mahakamani na mimi kesi nashinda.
Unashindaje? Unashindaje?
Washaye kushinda kesi wapi? Niambie kesi gani ameshinda? Wewe nitajie kuna kesi ipi ameshinda? Wanamuona yule mjinga kujiuzuru. Wanajiuzuru, anaelewa anachokifanya, na hii nawaambia wana Yanga na wasaidia wao na familia zao. Huu ni muda rasmi kuitathmini uongozi wao pamoja na upande wao wa sheria. Lazima mjiulize kwa nini kila kesi tunafeli kesi muhimu. Lazima muutathmini uongozi na sheria. Msipumbaze na hizo influencers, si influencers kubebana bebana hivyo viposhoposho. Yanga na Simba ni klabu kubwa zinatetea nchi. Kwa hiyo Yanga na Simba hatuhitaji watu wajanja wajanja. Wewe kila kesi mnashindwa. Kila kesi mnashindwa, sheiko na wapi? Ndio maana yule mzee watu wanaangalia tu mzee wa bodi ya ligi. Kawaambia, nyinyi mnaenda huko sana kichekesho, kichekesho. Alisema mkamwonana akili. Alisema yani Yanga wanavyoenda kule sawa sawa na kichekesho. Yani Yanga wanachekesha, hamna shughuli. Yani nothing, no case nothing.
Ubaya ubwela.
Hiyo kitaalamu she.
Ubaya ubwela Mandala.
Nini?
Ubaya ubwela.
Inaitwa no case nothing. Yani hamna kesi. Mechi itapigwa sasa, ole wao, onyo. Ole wao bodi ya ligi pange tarehe wasilete timu. Tunapokonya pointi 15 na tunawashusha daraja. Wanaenda daraja la tatu chini huko.
Busara sitatumika.
Hamna cha busara. Bodi ya ligi kwanza wana hasira, kumbuka amezalilishwa. Iko kitu mkijue. Rais wa mpira kazalilishwa, kumbuka.
Wallace Karia.
Kazalilishwa. Wanasema viongozi wajiuzuru, wamewadharau. Kasi wameenda wameambia viongozi wajiuzuru ndio wamerudishiwa kesi. Kwa hiyo kesi wenyewe wanasema pele imepata mkunaji, tarehe inapangwa, wale wako wasilete timu. Tunashusha daraja, wanaenda daraja na hatujali Usimba wala Uyanga. Washuka tunabakia sisi. Simba Sports.
Mandala, shukrani sana.
Nashukuru.
Ni goalkeeper mzuri, lakini kuna utoto amefanya ambao hata kama kana kwamba wangekuwa mawakala wa kutizama hawezi kumchukua goalkeeper namna kwenda kuchezea timu yao.
Kwa jinsi Kisugu ulivyoona goalkeeper kosa lake ilikuwa nini kwa kadi nyekundu? Kwa hiyo ulikuwa uwanjani.
Mimi nafikiri uliona mpira umetoka umekuwa kona.
Kibu Dennis anachukua anaupeleka, anachukua anaongeza ndani. Mara ya kwanza amefanya, mara ya pili amefanya. Ana yellow, mwamuzi afanyeje? Waandishi wa habari kuna muda lazima tuwasaidie waamuzi hawa. Kana kwamba sio kila muda tuwape wao mizigo. Kuna muda lazima tuzungumze ukweli.
Ndio.
Tuwaache wachezaji waache nini? Waache utoto.
Kwa manake pale alikuwa anapoteza muda na nyewe.
Yes, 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 yes.
Okay. Sasa kwa hii ikitokea labda kwa upande mwingine, kwa mfano kama Kamara kupoteza muda, unahisi anaweza akagua nyekundu?
Yes. Mimi nafikiri tumwachie mwamuzi, yeye ndio mwenye mamlaka kwenda kuamua. Kwenda kupoteza muda atakwenda kumwazibu.
Zile Kamara kwa mfano kama kimataifa akishika mpira analala, lakini kwa upande wa kipa wa Mashujaa inakuwa changamoto.
Mwenye mamlaka ya kuamua kusimamia sheria 17 kwenye pichi ni mwamuzi.
Kwa nini hii inakuwa kwa mamlaka ya muamuzi, lakini kwa upande wa
Kwani leo aliyekwenda kufanya maamuzi ni nani?
unalalamika kwamba yule
Mwamuzi aliyefanya leo ni nani maamuzi?
referee
Kwa hiyo tumwache Kamara, akikosea refari afanyeje?
kwa huwa Kamara naye anakosea.
Yes, mwanadamu. Mechi ya juzi amepata yellow card. Tuko Stellenbosch pale wapi? Nani South Africa Durban.
Durban.
Mimi nilikuwepo kwa mzee Madiba pale.
Najua hiyo.
Amepata yellow kwa sababu amekwenda kuvunja taratibu katika sheria 17 za football.
Bwana Kisugu, nenda kapumzike, natosha.
Mimi nataka kuongea leo na furaha.
Waambie wana Simba hapo.
Kwa mnakata mapema.
Sema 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 sema.
Kwa mnakata mapema.
Itunze, bado una finali.
Niwashukuru sana waandishi wa habari. Lakini niseme tu, tutamfunga nani atatuzuia?
Yoyote. Pamoja na Berkane. Pamoja na Berkane mtamfunga.
Ambao hajapata nafasi kwa muda mrefu, unaweza ukamwona hakuna kitu anafanya. Mchezaji kama I mean nani huyu? Beki nani?
Nauma.
No, Nouma. Huyu anacheza ya Duchu.
Duchu David Kameta.
David Kameta mchezaji ambaye alikuwa anapata tabu sana katika eneo lako. Unaona muda mwingi watu walikuwa wakimsema Duchu Duchu, lakini ile mechi ilikuwa ni ngumu. Mechi ilikuwa ina attention kubwa. Mashujaa walikuja na mfumo wa kudefense. Wanapozuia walikuwa wako mtu na mtu, wanazuia kwenye njia. Timu pinzani inapozuia kwenye njia huwezi kupata nafasi ya kuweza kupita. Muda mwingi mpira ulikuwa unachezwa katika ule ulingo wao wa, yani nusu uwanja. Tunacheza upande wao mwingi, lakini hatuwezi kupata goli. Kwa hiyo yote kwa yote ni mechi ngumu, mechi ambayo wao nao walikuja na kutegemea kwamba kuna kitu fulani wanaweza kukipata, lakini mwisho wa siku Simba imeweza kuamua matokeo ndani ya dakika 90.
Inayofuata dhidi ya JKT.
Hiyo ni ngumu zaidi. JKT ndani. Mechi iliyopita dhidi ya JKT tuliweza kupata goli moja, lakini man of the match alikuwa goalkeeper. Kwa hiyo uone kwamba mchezo ulikuwa umelala upande wao, mechi ilikuwa ngumu zaidi. Nafikiri tumetoka katika mashindano ya CAF Confederation, lakini mwisho wa siku tumeingia kwenye mashindano ya NBC Tanzania Bara. Ni mashindano magumu zaidi. Timu inahitaji kuwa na uimara na itumie akili kubwa katika mechi hizi. Tuna mechi nyingi afu ni mechi ngumu. Na ukiangalia ubingwa wa NBC bado tunauhitaji, hatujauangusha, bado tunauhitaji. Ukizingatia mechi yetu na yule bado ipo pale pale. Kwa hiyo sasa inatakiwa kila mechi iliyoko mbele yetu, mwalimu kuna kazi kubwa ya kufanya. Mechi ni ngumu, mechi ni za kutumia nguvu kubwa sana. Kwa hiyo sina shaka kocha Fadlu ameona mchezo wa leo, na tumetoka mchezo wa leo wa JKT ni mgumu zaidi. Kwa hiyo ataangalia ni namna gani anaweza kufanya ili tukaweza kukaa katika nafasi iliyokuwa nzuri zaidi.
Shukrani sana.
Thank you.